Mwaka uliopita tulikusanya shilingi bilioni 645 hivi, ambapo mwaka huu tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 800. Na tunavyokwenda kwa sasa, mpaka sasa hivi tumeshapita zaidi ya nusu ya lengo tulilojiwekea, na tunaamini kwamba mpaka itakapofika Julai mwaka huu, mwisho wa mwaka wa fedha, basi bilioni 800 tutakuwa tumeifikia, kwa sababu shughuli za uchimbaji zimeongezeka sana, watu wengi sana wanajishughulisha na uchimbaji madini, na hata ile mianya ya utoroshaji iliyokuwepo imepungua kwa kiwango kikubwa. Siwezi kusema kwamba mazingira ni mazuri sana, lakini siwezi pia kusema kwamba mazingira ni mabaya sana. Lakini jambo moja ambalo linanisababisha mimi niseme walau kuna nafuu kubwa kutokana na maelekezo ya viongozi wetu na hasa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kwamba tunaangalia idadi ya ajali zinazopatikana migodini. Huko nyuma tulikotoka watu wengi sana walikuwa wanakufa. Tulikuwa tunaweza kurekodi zaidi pengine ya vifo kwa mwezi, watu 10, watu 20, lakini inafika wakati sasa tunapitisha miezi kadhaa hatujasikia kifo chochote cha mtu kwenye migodi. Ni kwa sababu kwanza wachimbaji wenyewe wamekuwa wanajua sana uchimbaji salama, lakini tuna maafisa na tulivyoanzisha ofisi kila mkoa, huduma za ugani na huduma kwa wachimbaji wetu zimesogezwa kwa karibu sana. Kwa hiyo utakuta kwamba kama kuna shimo linachimbwa lina dalili ya kusababisha madhara, madhara haya yanaonekana mapema kupitia ukaguzi tunaofanya na kusema hili mliache. Na hata yale ambayo yanasababisha madhara utakuta maafisa wetu walisema hapa msichimbe, lakini watu pengine usiku wakaingia kwa njia wanazojua wakapata hayo madhara. Kwa hiyo mazingira nisingeweza kusema kabisa ni mazuri sana. Naweza kusema kwamba kuna nafuu kubwa, na nafuu kubwa hii imesababishwa kwanza wachimbaji wetu wenyewe wamejua kufuata sheria ya madini na kuisimamia sheria ya usalama mahali pa kazi. Lakini pili, kwa hiyo changamoto hizo kwanza hatuwezi kuzimaliza kwa sababu hata nchi zilizoendelea bado zinakutana matatizo hayo, lakini tunafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba madhara yale tunayapunguza kama sio kuyamaliza kabisa. Na nitoe wito tu kwa wachimbaji wetu na wale wanaosimamia migodi hapa nchini, tuchimbe kwa kufuata sheria. Unajua ukichimba kwa kufuata sheria, athari hizi huwezi kuziona kabisa. Mtu agundue kwamba mabilioni ya pesa yanachimbwa kwenye eneo lao, halafu haoni nafuu ya maisha kwenye maisha yake, kwamba akitoka nje anakuta hakuna barabara nzuri, akitoka nje anakuta watoto wanakaa chini, akitoka nje anakuta huduma za kijamii ni duni. Kwa vyovyote vile wananchi watalalamika. Ndio maana sasa mwaka 2017 tukafanya marekebisho makubwa ya sheria ya madini. Tukasema kuanzia sasa, kwanza mgodi wowote ule unaoanzishwa au mradi wote wa uchimbaji madini unaoanzishwa ni lazima utengeneze manufaa kwa jamii inayozunguka mgodi. Mfano, wewe umechimba eneo fulani, lazima tuone fedha unazitoa kwa ajili ya kuhudumia jamii kupitia the Corporate Social Responsibility au CSR, kurudisha kitu fulani kwa jamii. Pili, ajira ambazo unaweza kuzitoa, angalia kwanza watu walio karibu na maeneo haya ya uchimbaji. Kama unatoa huduma mbalimbali, unahitaji chakula, unahitaji kununua madawa kwa ajili ya kusafisha dhahabu, kuna wafanyabiashara ambao wako kwenye eneo hilo la mgodi, wape kipaumbele wao. Nia yetu ni nini? Nia yetu ni kupata kitu kinachoitwa social license on operation, kule kukubalika kwa mgodi kwa wananchi. Kwa hiyo ukienda ukaangalia sasa hivi, kwa mfano migodi mikubwa yote utakuta inatenga mamilioni ya fedha kwa ajili ya kwenda kwa wananchi. Geita peke yake inatenga zaidi ya bilioni 9 kila mwaka, zaidi ya bilioni 9 kila mwaka kwa ajili ya wachimbaji, kwa ajili ya maeneo yanayozunguka mgodi. Ukienda North Mara vile vile, ukienda migodi kama Bulyanhulu vile vile, ni huduma zote zile ambazo kuwafanya watu waweze kufanya kazi. Sasa na kwenye huduma vile vile ya kununua bidhaa, mfano chakula, vyote vinanunuliwa kwenye maeneo ya wachimbaji. Ukiishi hivyo, unaona sasa mahusiano kati ya wananchi na migodi yanaimarika. Sisemi kwamba yatakaa sawa, lakini kwa kiwango kikubwa migogoro ambayo ilikuwa unaiona huko nyuma imepungua sana. Na Mheshimiwa Rais amekuwa very clear kwenye hilo eneo kwamba migodi yote kama kuna huduma inahitajika ndani ya nchi ipatikane ndani ya nchi na Watanzania wana manufaa ya hii migodi bila kwenda kusimuliwa tu na mtu mmoja anaitwa labda waziri kwamba manufaa ni mazuri, wao wenyewe waseme. Ndio maana leo ukienda Geita utakuta maendeleo ya Geita ilivyokuwa huko nyuma na kabla ya kurekebisha hii sheria ni tofauti sana. Kwa hiyo mahusiano yanaendelea kuimarika, yataendelea kuwepo kwa sababu wananchi watahitaji zaidi, na migodi tunaiambia wawashirikishe wananchi kila mahali kitu wanachohitaji wananchi waone kile kinachowezekana wawasaidie, ili hao wananchi waweze kuwa sehemu ya umiliki wa hii migodi. Kwa kiwango kikubwa sheria inatekelezwa vizuri kwa sababu Kama tumetoka mgodi labda ulikuwa unatenga bilioni 2 kwa mwaka, leo wanatenga zaidi ya bilioni 9 hadi 10. Kama Barrick walikuwa wanaweza kutoa huduma kwa jamii, labda kuchonga mizinga ya nyuki, kutengeneza bustani ya mboga mboga. Wametoka kule wanajenga vituo vya afya, wanajenga zahanati, ajira. Walikuwa watu wanatoka mbali sana, wageni kabisa kutoka nje ya nchi. Leo ni Waswahili hao hao wameajiriwa humo ndani na wanafanya hizo kazi. Tunaridhika. Naamini hatutaki kusema tumefika mwisho, lakini lazima tuangalie pia wapi tunaweza kunufaika zaidi bila kumuumiza mwekezaji. Maana pia lazima ujue huyu ametoka kwao kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Lazima tutengeneze mazingira mazuri na rafiki kwake ili aone raha ya kuwekeza mtaji wake. Lakini tukisema tu kwamba haturidhiki, haturidhiki, na mwisho wa siku atatoa hadi mtaji wake, haiwezekani. Kwa hiyo tunaangalia namna bora zaidi ya kuwafanya wananchi waelewe manufaa gani wanahitaji, mgodi ufanye nini, na migodi yote hii tulionayo kwa kweli wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri na mambo yanakwenda vizuri. Nachoweza kusema ni kwamba kwanza ni wajibu wa mwajiriwa, pamoja na kwamba mwajiri ana wajibu wa kumlinda mfanyikazi wake, ni wajibu pia wa mwajiriwa naye kuhakikisha kwamba katika mazingira ambayo anadhani sio salama amwambie mwajiri kwamba hili sio sawa. Na watu waambie, na wako wengi wanatuambia hapa tunafanya kazi hatuna gears, hatuna mask, hatuna hiki na ni mahali penye vumbi. Sisi tunachoenda tunasema simamisha hapo, hakikisha unawapatia hivi vitu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni wajibu wa mwajiri kuhakikisha kwamba wale aliowaajiri wote wanakuwa salama mahali pa kazi. Na ndio maana wakati wa kuajiri ni muhimu sana kujua afya ya mtu unayemwajiri. Hata wakati mnaachana ni muhimu sana kujua mmeachana akiwa na afya ya namna gani. Sasa ni kweli kwamba wako watu wengine ambao wana matatizo ya kiafya wameyapata mahali pa kazi. Tunazo hizo kesi. Wako ambao wamelipwa, wako wengine ambao na wao kesi zao zinaendelea. Maana mambo haya yakienda kisheria mkapelekana mahakamani, Wizara ya Madini mikono yetu inakuwa imefungwa, hatuna cha kufanya. Lakini kila ambacho tunawaambia wachimbaji wa madini na hasa wakubwa kwamba sisi uhai wa Mtanzania mmoja ni mkubwa mno kuliko thamani ya mgodi wenyewe. Hatuko tayari kuona Mtanzania yoyote afya yake inazoroteka au inaumizwa na mgodi halafu sisi tukabaki kuwepo. Tuko tayari kufunga mgodi ili Mtanzania mmoja usalama wake uweze kupatikana. Wito wetu kwa watu wote wanaoajiriwa kwenye migodi, kwanza mwenye wajibu wa kulinda afya yake wa kwanza ni yeye mwenyewe aliyeajiriwa. Wakatae kufanya kazi katika mazingira magumu, na hata kama wanaogopa kwamba watahatarisha ajira zao, watudokeze, kwa sababu wako wengine wanatuambia, na akituambia tukienda tunakuta ni kweli. Mererani kulivyo, kwanza haijawahi kutokea kwamba kukawa na migodi 10 inazalisha mara moja. Hapana, kwa wakati mmoja. Migodi inayozalisha ni michache. Mgodi ukisha kuzalisha, kule chini unapokwisha kuzalisha yale madini unayafunga kwenye kitu wao wanaita kofia na siri ya serikali, unapeleka kwenye valuation room ambayo iko ndani ya ukuta. Ukimaliza unalipa mrabaha, unachukua madini yako unapeleka sokoni, unakwenda kuuza, haubishani na mtu. Sasa kama kuna mtu ana uwezo wa kutorosha madini, ni lazima iwe cartel ya watu fulani, ambayo na yenyewe sio rahisi, kwa sababu kila mahali wanakozalisha watu kuna watu wa serikali wako kule ndani. Ndio maana leo ukiniambia kwamba madini kiasi gani yamezalishwa, hapa hapa naweza kuangalia nikajua kwa leo migodi gani inazalisha na imezalisha kiasi gani. Sisemi kwamba hakuna kabisa wizi, kwa sababu kusema hivyo ni kujidanganya. Unaweza ukawepo wizi, lakini ule wizi wa ujasiri kabisa wa watu kuiba kama ilivyokuwa pengine miaka ya nyuma ni mdogo sana. Sasa kuna hali fulani ya watu kutaka kuwafanya wafanya biashara fulani au wafanya biashara wetu waonekane wahalifu, pengine kwa kusema tu kwamba wizi ni mkubwa mno. Ukimuuliza mtu niletee ushahidi kidogo wa wizi,